Hatimaye basi mtazamaji, ni katika episodi ya 13. Acha tuendelee.
我潜入江家的事情。
Unataka kuniambia muda mrefu tu ulikuwa ushanijua mimi nani?
别的小朋友，
Anamwambia watoto wengine wote huwa wanalelewa na mama zao, sasa ni mimi tu ambaye sina mama.
妈妈，妈妈，你不 再丢下
Anamwambia mama, ebu bwana usiniache tena peke yangu.
好不好？
Sawa mama. Tutakumbuka mwanzoni kabisa baada ya tukio lile ambalo basi mama huyo aliambia mwanawe amefariki.
你的爸爸走到一起，
Kilichotokea ni kwamba baadaye tuliona alimpata mtoto huyu asijue mtoto huyu ametoka wapi.
把你
Sasa ndo tumerudishwa kwenye ile moment na tunaambiwa kwamba mtoto alikuishajua huyu ni mama yake kitambo tu.
妈妈也。
Wakati huu basi alimwambia, kusema ukweli mama ataendelea kupambana na wale wote wabaya ambao basi wanataka mimi nitengane na familia yangu. Na mtoto alifurahishwa sana kuona mama yake amechagua kuwa upande wake. Lakini sasa hili ndio la muhimu kuliko yote. Hapa tunampata bwana mkubwa.
把这个交给集团法务部，让他们开启对于淼淼的
Anasema nimegundua kuhusiana na Yun Miao kwamba kumbe wakati wote huu miaka 5 iliyopita kuna vitu vya magendo ambavyo alikuwa akivifanya.
出事的时候，手机里关于他的
Unajua, mara ya mwisho nilifuta vitu vingi sana kwenye kompyuta yangu pamoja na simu, na sasa niliporudishia data katika kompyuta sikuona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimejificha.
数据，没想到这里多证据，
Kumbe muundo mkubwa ambao ulikuwa tunautumia katika basi mitindo ya nguo ambayo ilikuwa imeandaliwa.
设计全是。
Kusema ukweli, Yun Miao aliiga au kuikopi kutoka kwa Yun Chinchin.
还有什么事吗？
这是
Sasa namwambia inabidi uipeleke hii mahakamani.
没空。
Lakini alipomuuliza unasubiria nini, akamwambia kuna kadi ya mwaliko hapa.
是一个有海
Anasema kuna tamasha ama basi maonesho ambayo basi atahusisha wana mitindo maarufu.
去过几次，但他主办的
Kusema ukweli, bilionea mkubwa ambaye anatokea nje ya taifa letu atakuwepo, na miongoni mwa watu walioalikwa ni pamoja na Miss Yun.
宴席也会去。
Anamwambia basi na wewe ulitumiwa mwaliko. Ndipo sasa amepata muda wa kutazama vizuri, na baada ya kupatiwa mwaliko basi hii ndio siku ya ishu yenyewe. Ngoja tuone basi jambo lenyewe litakwenda namna gani basi, lakini hii ndio siku yenyewe. Kusema ukweli, palijaa warembo wa kila aina na pale watu walikuwa wamependeza. Ni siku ambayo basi pana bilionia mmoja ambaye anasemekana huyo anakuja basi kuzungumza na wana mitindo.
5年前运气
Jamani, mnakumbuka kilichotokea miaka 5 iliyopita wakati Yun Chinchin alipopata skendo ya kutembea na huyu bilionea?
这回回来这
Ndio maana sishangai, sijui leo pia atakuja.
没人探路呢。
Lakini inaonekana kabisa kwamba hata hivyo anaendelea tu kumtia aibu ex wake. Sasa muhusika mwenyewe hakuwa mbali.
在聊什么？
Big Boss akauliza, nyinyi mnaongea kitu gani?
是再让我听到，
Nimesikia ujinga wote mliokuwa mnaongea, hebu rudieni nisikie tena.
先把你们从时尚界出。
Sikilizeni niwaambie, kama huwezi wewe kujiheshimu, hasa hapo anamwambia Yun Miao, kama huwezi kujiheshimu basi ni bora uondoke. Hatimaye mtoto kike huyu sasa anatokea upande wa pili, ndio anaingia sasa pale katika eneo ambalo panatarajiwa basi kuja huyo bilionia mwenyewe aliyekuwa akisemwa kwa maneno ya hovyo, ndiye amefika sasa. Anaitwa Yun Chinchin, bonge moja la top model. Ukimwona kusema ukweli, unamwona kabisa jinsi anavyojua kupendeza, jinsi anavyovutia. Na kijana alipomtazama alipenda kuona namna ambavyo mrembo alivaa, na kusema ukweli alipendeza kuliko wote pale. Basi unaweza kuona mama mkwe hakuwa mbali, naye alikuwa anatamani kuzungumza, lakini sasa atasema nini?
青青，
Kabla basi bosi azungumze chochote, upande wa pili tunaona kuna mtu mmoja amevaa viatu vya gharama, suti ya gharama, anatokea upande wa pili. Mtazamaji, huyu ni nani? Basi huyu ndiye mgeni mwenyewe ambaye wote tulikuwa tunasubiri kumwona, aliyekuwa anasemekana kwamba basi eti alichepuka na binti Yun Chinchin enzi zile ambapo basi miaka 5 iliyopita. Anaitwa Mr. Cheng. Huyu basi ndiye huyo ambaye alikuwa anasubiriwa na wageni wote katika ile eneo, na sasa ndio amefika. Basi baada ya kufika, unaambiwa watu wote walipiga makofi. Hakuna anayejua ukweli kuhusiana na huyu jamaa, lakini inavyosemekana basi eti ndiye aliyechepuka na mke wa mtu mpaka akatalakiwa akiwa leba. Hasa kijana akakumbuka mke wa CEO wa Jiang Group amechepuka na bilionea kutoka Ulaya, na basi hiyo ni akiwa na ujauzito. Ndicho ambacho kilimfanya Mr. Jiang akaamua kuachana na mkewe.
我是本次沙龙的主
Jamani, leo nimeamua kuwaita hapa wote na mimi ndo nitakayekuwa mwenyeji.
5 年又见面，5
Nakumbuka miaka 5 iliyopita pana jambo ambalo basi lilitokea, Leo nimeamua kuja katika nchi
即是。
我第一
hii kwa sababu nilitaka kuonana na Yun Chinchin. Najua kwamba alifukuzwa na familia yake na nilisikia hizi taarifa wakati mimi nikiwa tayari niko nje ya nchi.
多少苦，
Na ninajua amepitia mambo mengi magumu.
文的普通
Basi akawa kama ndo topic mjini, yani kila mtu anamzungumzia yeye. Hata sasa amefanikiwa ni kwa sababu ya umahiri wake. Basi anamwambia tulia mama, tulia. Sasa anapomgusagusa vile kipenzi chake, ex wake yuko pale roho kwatu unaambiwa.
燕西是多人的恶意攻击，
Anasema najua kwamba binti huyu amekuwa akishambuliwa na wengi.
到宴席时，想 和
Nimekuja katika nchi hii kwa kusudi moja. Nataka kukutana na wewe na nataka kusema na wewe kitu fulani.
舅舅为
Sasa nani anayezungumziwa? Akasema mimi nikiwa kama mjomba wake nina jambo ambalo lazima nilizungumze hapa mbele ya ninyi wote, ili kusudi kila mmoja apate kuelewa.
大家都应该
Mama mkwe yuko pale Miss Jili, lakini vile vile akasema ni nani huyo anayejiita Miss Yuao?
苗女士
Yun Miao.
想干什么？
Akaulizwa na Miss Yun Miao, wewe unataka nini kwani?
给云红川
Akamwambia ninajua ulichofanya mpaka basi kumchukua mume wa binti yangu au mpwa wangu.
有了之后
Ulifanya vyote hivyo, lakini nataka nikwambie mama yako wewe ni dada yangu kabisa, na mimi najua aliolewa na baada ya kuolewa alikuzaa wewe.
一直污蔑贪图代价，
Wewe ulikuwa kama mtoto wa nje tu.
你操
Sasa kwa nini umemsambazia mwenzio habari mbaya kwamba eti yeye ndo alikuwa mtoto wa pembeni na mambo kadha wa kadha? Unadhani kwamba labda vyote hivi visingejulikana? Basi Yun Miao akasema mimi sijali chochote. Ongea unachoongea. Sasa binti mwenyewe kidogo wa Kiswahili sana. Basi Big Boss alipoona pale mambo yamekuwa tofauti, ilibidi kusogea kando. Kumbuka aligundua kitu fulani asubuhi. Akasema mimi nikiwa kama CEO wa Jiang Group, nimegundua pia baadhi ya mambo ambayo basi Yun Miao ameyafanya miaka 5 iliyopita.
永不录用。
Na leo nasimama hapa kutangaza kwamba nimemfukuza kazi miaka 5 iliyopita.
于妙
Basi design zote, yani mitindo yote ambayo ilitumika kutengenezea nguo na kila kitu, kumbe alikuwa ameiga, ni vitu ambavyo aliiba kutoka kwa Yun Chinchin, ambaye ni mke wangu tuliyetalakiana au tuliyeachana, kwa sababu hawakutalakiana.
这么久才
Halafu pale pale mbele ya wageni wote akamwomba ex wake msamaha, akamwambia naomba unisamehe sana, siwezi kuruhusu mtu mwingine mpumbavu mpumbavu afanye ujinga ujinga kama alivyokufanyia huyo.
清醒，
伯母，
Basi huwezi amini, Yun Miao akawa anamwambia Miss Jili ambaye ndo mama mkwe, sasa watu wananishambulia hata unitetei. Miss Jili naye kama unavyomjua akamsoma akamwambia, we Yun Miao, hivi unategemea mimi naweza kukutetea na ujinga wako na ushenzi uliokuwa ukiufanya?
真没想
We vipi bwana? Akasema mama, ni wewe tena unanikana namna hiyo, kwamba pamoja na watoto kunikana na wewe umekuwa mkatili kwangu. Basi unaambiwa watoto wakiwa wanamwangalia Big Boss yuko pale. Akamwambia ulitegemea kitu gani? Basi binti akasema basi kwa hiyo basi nimshukuru sana Yun Chinchin kwa yote alionifanyia. Kwa sababu yako wewe maisha yangu yanakuja kuishiliwa namna hii.
怨不
Ziheng akasema hapana kitu kama hicho. Wewe usilaumu mtu yoyote kwa mambo ambayo umeyapitia wewe na kuyafanya kusababisha wewe mwenyewe. Achana na sisi. Basi unaambiwa binti akawa amekasirika tayari. Hadi mama mkwe anaambiwa amemkana. Basi kakasirika pale ajui cha kufanya. Akasema basi kwa hiyo ni makosa yangu basi. Ni makosa yangu. Hakuna shida. Basi haina noma, poa tu. Na anasema leo nitammalizia hapa. Nitamuua. Basi kachukua chupa, unaambiwa anataka kumpasulia nayo Yun Chinchin. Basi pale ikawa tafrani, kila mtu alishuhudia ujinga aliokuwa anataka kuufanya na ilibidi kutolewa pale haraka ili asiharibu sherehe ya waungwana.
有办法。
Basi tuondokeni. Basi ilibidi Big Boss billionaire akaanza kutangulia mbele, Mr. Chin nyuma yake ni Yun Chinchin binti mwenyewe au Guinea.
江总，现在不想
Basi akiwa anaondoka, unaambiwa mpenzi wake akamwambia nina jambo nataka kukwambia.
要自己。
Ziheng akasema uwezi kumwambia chochote kwa sasa. Hawezi kukusikiliza. Sasa kijana akamwambia wewe mwache ajibu mwenyewe. Sasa tusikie atasemaje.
我们走吧。
Huwezi amini, Yun Chinchin hakutaka kumsikiliza ex wake, akasema bwana Ziheng tuondoke zetu. Hiyo ni kutokana na kwamba amejua mambo mengi na unaweza kuona pia ni kweli walimkataa katika familia yao, kuna mengi ambayo walimdhalilisha nayo. Sasa nini kingine ambacho wao wanataka kwao? Lakini tusisahau kwamba Yun Chinchin mara ya mwisho tulimuona akijitazama kwenye kioo, halafu akaenda wakati walipokuwa wamepanga mtoko kabla ya taarifa ya msiba, alienda kupima mkojo na kuna kitu tuliona kama vile ambacho kimebaki kuwa fumbo. Je, ni mjamzito au itakuwaje? Ngoja tutafahamu. Sasa tunarudi kwa Yun Miao, mtu ambaye ndio dada wa Yun Chinchin, lakini sasa tunaona anajisemea mwenyewe kwamba hawa wamenichukia kiasi hiki, sintoacha hivi hivi.
当是云青青的孩子，
Pana mtu ambaye hatumjui ni nani, ameficha uso wake, akamtumia message Yun Chinchin, na kumwambia usisahau kwamba Yun Miao akamwambia usisahau kwamba ndugu yako, dada yako Yun Chinchin anaye mtoto wa kiume ambaye ni An. Sasa wanataka kumfanya nini huyo mtoto? Ngoja tutafahamu.
小安总又不见了。
Area anakuja, Aire anakuja anasema hatumuoni An, amepotea, sielewi yuko wapi. Hebu tutoke haraka twende kumtafuta. Basi ilibidi kutoka haraka haraka. Wakaanza kuhangaika kupambana kumtafuta mtoto wa An. Mtoto huyo atakuwa yuko wapi? Baba yake anajaribu kumtafuta kila mahala. Anaita kila mahala. An, An. Sasa wanajaribu kumpata atakuwa upande gani? Mtazamaji, wakati unaendelea kuitazama hapa, tafadhali naomba comment yako. Hakikisha una drop comment yako sasa hivi, niambie kuhusiana na sinema hii. Hebu nieleze unaitazama hii ukiwa wapi? Wewe jina lako unaitwa nani? Nitaenjoy sana kuona comment yako, tafadhali fanya hivyo sasa hivi. Lakini nitaenjoy pia kuona basi umeweka like yako na ikiwezekana pia umeshare video hii mahala. Hebu share hata kama ni kwenye group lako, kwenye Facebook, Instagram ama kwenye TikTok, unaweza kuiweka kwenye status. Weka popote unapoweza. Familia inamtafuta An, yuko wapi? Hawajui yuko wapi. Na hii ni baada tu ya ujumbe ambao uliingia kwa siri katika simu ya binti Yun Miao. Akaambiwa na mtu ambaye ni stranger, usisahau kwamba basi ndugu yako Yun Chinchin anaye mwanaye ambaye ni An.
放心吧。
Sasa hiyo ni kama alikuwa amepewa tip. Je, atakuwa ametekwa au namna gani? Sasa hapo tunaona Aire amerudi hapa akiwa na saa ile smartwatch ya An, akimwambia kwamba saa tumeiokota huko njiani. Kidogo akapigiwa video call. Unaona hapa niko naye nani hapa? Nani ambaye niko naye hapa? Sasa tunamwona huyu ni Yun Miao. Kumbe bwana ameenda kumteka yule mtoto An. Anamwambia wewe pamoja na Yun Chinchin inabidi mnifuate kama mnamtaka mtoto. Kwa hiyo basi mje wenyewe. La sivyo kuna mambo yatakayotokea mkisema mmekuja na mtu mwingine. Basi kuna lolote lile naweza nikaamua kufanya. Alafu akakata ile simu. Ni kitu ambacho unaweza kuona kabisa kusema ukweli kinaogopesha, kinashtua, kutokana na hatua ambayo ameamua kuifikia Yun Miao kwa kuamua kumteka mtoto, na hatuwezi kujua sasa kwamba kusudi lake kubwa ni kitu gani. Mtazamaji, tutakutana katika episode ya 14, na basi nataka nikwambie utamu unaendelea, lazima uendelee kunogewa. Ukitaka basi mambo yawe mazuri, hebu drop comment kama zote au vipi bana? Andika unaitwa nani wewe, kwani unapatikana nchi gani kwani, na unaitazama hii sasa hivi ukiwa wapi? Nitafurahi sana kuona comment yako. Ninajua kwamba ni bonge la season na umeipenda pia. Hapo chini katika screen yako, tazama chini kushoto, utaona pana nambari ya WhatsApp ya DJ, unaweza kuitumia kwa mahitaji ya movie mbalimbali. Basi wewe niambie ni movie gani unahitaji, na kama hujui unachokipenda, basi mimi naweza kukuchagulia season ambazo mimi mwenyewe nitakuwa nimezitafsiri. Lakini chini ya maelezo katika video, I mean katika video hii chini hapo kuna sehemu ya maelezo ama tunaitaga sehemu ya description. Basi gusa hilo neno limeandikwa more. Basi utaona hapo nimeandika sinema za kuangalia au movie za kuangalia. Nimeweka linki hapo. Basi ukigusa hiyo linki utaona movies mbalimbali ambazo nimewahi kuzisimulia kwa lugha ya Kiswahili, na unaweza basi kutazama movie unayoitaka. Zipo nyingi, chagua unayoipenda, utapelekwa katika maktaba yangu ya movie kalikali. Kwa hiyo chagua unayoipenda alafu uje uniambie ipi imekunogea. Karibu sana katika ulimwengu wangu, karibu sana, tuko pamoja. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Haya basi, tutakutana katika episode ya 14.